Saa hii na hii lockdown ndio imekuwa mbaya zaidi, kwa sababu kuendea miraa ama muguka kama hii mpaka upitie Nairobi. Nairobi imefungwa saa hii, kuna lockdown. Sasa inakuwa ni ngumu sana kwenda. Kwa hivyo hatupati stock, hatuwezi enda kuchukua. So kazi imerudi chini sana zaidi. Kwa tunaomba kama inawezekana, serikali iangalie upande wa mahustlers kama sisi, kama wanaweza kuwa na njia mbadala ambao watu wanafanya kazi ndogo ndogo kama hizi tunasaidia familia zetu, tunaweza pia saidika, kwa sababu hatuwezi kaa bure tu bila kufanya kitu. Na pia kitu ingine, hii curfew. Curfew nao ina affect pia biashara, kwa sababu najua hii ni starehe, na mtu akishamaliza kazi yake ndo anakuja anachukua mbili tatu anaenda kujipumzisha. Sasa unakuta hiyo time anakuja kuchukua ndio curfew inaanza, so inabidi pia upande huo mwingine pia tumeumia.
Mi nafanya biashara ya mandizi naiendea Meru, lakini biashara ni mbaya kabisa juu tumefungiwa juu ya lockdown. Kama sasa ndizi yangu inaharibikia njiani juu hakuna gari inaweza nibebea, na tayari nimeshaikata. Ilikatwa tukiwa hatujui kama kutafungwa. Ndizi tunabebaga siku ya leo Monday, lakini sasa iko shambani kwa barabara inachomeka na jua. Hii ukiona hii soko iko chini kabisa, juu wale customer wanakuja kuichukua hawakuji, hata ni kuoza inaoza. Kwa hivyo tungeomba serikali ituhurumie.
Huwa wanatoka wapi hawa watu?
Customer wanatoka huko, kuna wale wanatoka Nairobi, kuna wale wanatoka huko ndani Masaini ndani. Sasa wanaogopa.
Sisi tumetatizika sana, sababu kama wafanyabiashara kweli biashara imekuwa ngumu kiasi ya kwamba mpaka tunashindwa tufanye nini. Sababu hapo mbeleni wakati kulikuwa hakuna lockdown, tulikuwa tunaenda Nairobi na shilingi 400. Unaenda Nairobi unachagulia bidhaa zako vizuri, unakuja angalau unapata kakitu. Lakini sasa hivi mambo imekuwa gumu, imekuwa kama mara tatu zaidi ya hapo mbeleni. Sababu saa hizi kwenda mpaka Nairobi unatumia muda mrefu, unatumia pesa nyingi kama shilingi 800 na zaidi, na ukijaribu kubania hiyo fare usiende Nairobi, atuitishe mzigo, unaletewa mzigo ambaye sio ile ambayo ulikuwa unataka, unaletewa pengine ingine imekuwa dead stock ambaye imewakwamia kule. Sasa wamepata nafasi ya kuondoa zile dead stock. Sasa hata ukiletewa hiyo mzigo hata ifai, hata ufanye nini. Na naona kukiendelea hivi, serikali isipoangalia hii maneno kwa undani zaidi, inaweza leta maneno ingine mbaya.